Ambavyo tulielekeza kwa hawa regional managers wa TANROADS ambao wanakuwa na highway. Highway hatuhitaji zibomoke, hatuhitaji kabisa huduma za magari kupita hasa kwenye highway, kwa sababu zile zilizosema, na nilimuuliza meneja aliyemaliza muda kwamba unayo fedha ya inspection, na akasema anayo, anazo fedha za spot maintenance, lakini pia na regular maintenance. Kwa hiyo fedha zote hizi zingeweza kutumika na ziendelee kutumika kwenye highway ili kufanya highway ziweze kupitika wakati wote. Na nilipokuwa nazungumza kipenyo, kamanda, naomba kidogo pale, si unaona pale, hiyo tuko hapa station, lakini tayari kipenyo kile kimepungua.
Ndio.
Sasa inapokaa miaka mingi, uwezekano wa kipenyo kile kupungua zaidi ya nusu ni mkubwa. Kwa hiyo kilichokuwa kimetokea hapa ni hicho, na kipenyo kikipungua, huku tulikuwa tumeshaliweka karavati la diameter ile ya mita 3, maji hayapiti na badala yake ni pressure ndogo ya kiasi kidogo cha maji kinapita, lakini pressure kubwa inatafuta mahali pa kupita, ndio kwa sababu ilibomoa. Lakini kama ingekuwa maji yanapita kwenye ukubwa huu kwenye zile karavati zote mbili, hata kama maji yangekuwa yanaenda pale, lakini huku chini yanapita, na kwa hiyo pressure ile ingepungua, wala isingeweza kubomoa, maana yake ingeweza kuendelea na ujenzi. Kwa hiyo hatua iliyochukua siku ile ilikuwa ni sahihi,
Sawa.
na wewe unajua, na fedha ipo. Mimi logic yangu kwamba fedha ipo na atakiwa kufanya hilo, na ndio kwa sababu wengine wanalazimika kufanya hayo. Lakini naambiwa mpaka jana alikuwa hajatoka. Nilikuwa naangalia kwenye mstari hapa,
Ni kweli na yule ni mtaalamu wa madaraja. Kwa hiyo kuna sehemu ambazo ni lazima mpaka hujamfukuza kazi. Umesema Kwa hiyo kuna sehemu zile ambazo tulimtaka yeye atusaidie.
sijamfukuza kazi.
Kwa hiyo
RMO, regional manager wa Morogoro yupo, tumeshamteua.
Kwa sasa hivi si tunafanya utaratibu, lazima ateuliwe ambaye anafaa.
Mpaka lazima ateuliwe wa mkoa. Yeye atarudi huko kama mtaalamu wa madaraja, atakuja hapa kama mtaalamu wa madaraja.
Sawa. Sawa. Na ndio maana
Lakini ile ile kazi ya kusupervise na wenzake wale mainjinia 11 inamsumbua kidogo, hawezi kupanga.
sawa. Sawa.
Yeye anajua kufunga funga nondo. Hiyo vitu viwili tofauti. Kwenye management naona kuna kidogo kuna shida.
Sawa, ndio maana Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimekaa mimi mwenyewe hapa site tangu wakati ule mpaka leo kuhakikisha kwamba kazi inafanyika.
Ndio. Ndio.
Yule nilimweka kama mtaalamu. Unaweza kuwa ulikuwa unamuona anapita pita, lakini sio kama regional manager.
Yes, sawa.
Kwa hiyo yuko hapa, yuko kama mtaalamu.
Bora umetoa maelezo hayo.
Yes.
Maana yake naambia kwamba kulikuwa na mgomo baridi hapa hutomtoa.
Ai, kwa kumtoa ni mimi hapa. Na ulishatoa maelekezo, kwa hiyo.
Yes. Kwa hiyo kwa regional manager mpya na regional managers wote wajenge tabia ya kufanya ukaguzi wa madaraja na makaravati yote. Pindi wanapoona mvua zimenyesha kwenye maeneo yake, lazima ajiridhishe. Na wasipite barabarani kuchungulia pembeni, washuke huku waone kama kipenyo kinatosha, ni kile kile, ili kiruhusu maji mengine yaweze kupita. Na hiyo wafanye hivyo regularly kama ambavyo fedha inatengwa kwa ajili ya kufanya kazi msimu mzima wa mvua na msimu mzima kwa maana ya mwaka mzima wa fedha. Kwa hiyo hilo ni jambo la kusisitiza, tumemwambia na waziri, naambiwa ataisha kikao cha mainjinia awakumbushe pamoja na shughuli nyingine.